Habari mtazamaji wa Lumen TV, karibu katika Lumen TV Online. Leo tunakuletea simulizi ya rais wa taifa la Korea Kaskazini almaarufu kama Kiduku. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Korea ni nchi ya Asia Mashariki iliyoko kwenye nusu ya kaskazini ya rasi ya Korea. Nchi hii imepakana na Korea Kusini, Uchina pamoja na Urusi. Mji mkuu wake unafahamika kama Pyongyang.
Korea Kaskazini kama nchi ni tokeo la ugawaji wa Korea baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia. Korea yote ilikuwa koloni la Japani kuanzia mwaka 1910 hadi mwaka 1945 mwishoni mwa vita kuu ya pili ya dunia.
Kabla ya kugawanyika kwa Korea, kulikuwa na majadiliano ya kuunganisha tena Korea, lakini vita baridi ilileta uadui kati ya pande hizo mbili. Kila mmoja ilianzisha serikali ya pekee katika kanda ya utawala wake kufuatana na itikadi yake.
Na kama ilivyo kwa baadhi ya nchi, Korea Kaskazini pia ina uongozi wa kifalme. Kiongozi mkomunisti Kim Il-sung alitawala kuanzia mwaka 1945 hadi alipokufa tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 1994. Mtoto wake Kim Jong Il alichukua nafasi yake hadi alipofariki tarehe 17 Disemba 2011. Nafasi yake ilichukuliwa na mtoto wake Kim Jong Un aka Kiduku.
Uongozi wa Kim Jong Un umekuwa tofauti sana baada ya kushamiri kwa matukio mbalimbali. Unaweza kusema Korea Kaskazini kila uchwao matukio ya udamvi udamvi huwa hayakosekani. Tarehe 12 Disemba 2013, vyombo vya habari vya Korea Kaskazini vilitangaza kwamba kwa sababu ya udanganyifu, Kim Jong Un, mzee wa Kiduku, aliamuru mauaji ya mjomba wake Jang Song Thaek. Kim Jong Un anaaminika kuwa ndiye aliyeamuru mauaji ya kaka yake wa kambo Kim Jong Nam huko nchini Malaysia mwezi Februari 2017.
Watu wengi wanaamini kwamba mbabe wa vita ni Marekani, na tunakumbuka kipindi ambacho Donald Trump alikuwa madarakani, walikuwa wakijibishana sana na Kim Jong Un. Na katika uongozi wa Kim Jong Un, matukio ya utengenezaji wa silaha yalishamiri, yani ni kama mgonjwa na uji wake pembeni. Ripoti ya ndani ya Umoja wa Mataifa inaonyesha kuwa Korea Kaskazini inaendelea na mpango wake wa kutengeneza silaha za nyuklia licha ya vikwazo vya kimataifa.
Kim Jong Un, mzee wa Kiduku, amekuwa kiongozi ambaye uongozi wake unakinzana na utawala wa Marekani kutokana na siasa zake ikiwemo uminywaji wa haki za binadamu pamoja na utengenezaji wa silaha za nyuklia, ambapo kuna mkwamo wa majadiliano ya nyuklia kati yake na Marekani.
Ama kweli, ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni. Miongoni mwa mambo ya kustaajabisha katika uongozi wa Kim Jong Un ni katazo lililotolewa na uongozi wake hivi karibuni la watu waliozaliwa tarehe 8 mwezi wa 7 na tarehe 17 mwezi wa 12 kutosherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa kwao. Kwa sababu gani? Kwa sababu siku hizo ni mahususi kwa ajili ya kumbukizi ya vifo vya viongozi na waasisi wa taifa hilo.
Ama kweli, sasa hili kwa wengine itakuwa vipi? Kwa hiyo, kama wewe ni mgeni, siku hizo zikikukuta ukiwa nchini Korea Kaskazini, itakubidi uwe mpole kama umemwagiwa maji. Hata kama siku yako ya ndoa ulikuwa umeipanga siku hizo zinazoangukia tarehe hiyo, hakuna kusherekea, inabidi uyafanye hayo mambo kimya kimya.
Najaribu kufikiri kwa huku kwetu Bongo, aka Bongoland, umeandaa zako sherehe, umeleta keki, umeleta pilau, umeleta kuku, umeleta mazagazaga kibao, na usisahau kwamba wahuni wa mtaani umewaalika waje washerekee sherehe. Alafu ghafla wanoko wanapata taarifa kwamba umeandaa sherehe na wanatoa taarifa kwa mamwela. Ghafla mnajikuta watu badala ya kusherehekea ile sherehe yenu mkiwa eneo lile, mnaenda kusherehekea mkiwa gerezani, huku mkiwa mmesimamiwa na nyampala mwenyewe.
Sasa sijui sheria kama hizi zikifika hapa kwetu Tanzania za kuenzi siku za kumbukizi za kifo cha baba wa taifa tarehe 14 Oktoba, siku ya kifo cha mwasisi wa mapinduzi matukufu ya Zanzibari tarehe 7 Aprili, tarehe ambazo watu watakuwa wamepanga sherehe zao za harusi na siku zenyewe zimeangukia siku za weekend. Sijui hali itakuwaje. Wakati huo watu wamekwisha lipia kumbi za sherehe na hali ya uchumi ndivyo ilivyo. Elijah, Mambo yatakuwaje?
Hakika najaribu kutafakari katika hili, na unajua hapa kwetu watoto wa mbwa wanapokuchangia hela kwenye sherehe yako, halafu mwisho wa siku uambie hii sherehe hatutafanya kama tulivyopanga kwa sababu serikali imeamua. Hapa tunaona mambo madogo madogo kama tozo na vitu vingine, watu wanaliamsha huko mtandaoni, wanamchamba kiongozi.
Sijui itakuwaje kwenye swala la ubwabwa au wengine wanaita mchele.
Naam, asante Margaret Male, na mimi ni Elijah Kitomari. Tulikuwa tukikupa makala fupi ya kuhusiana na kile ambacho kimeushangaza ulimwengu, kauli ambayo ameitoa kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un.